Lakini watu walilelewa kuyarejesha mambo yao kwa Allah tabaraka wa taala, makubwa na madogo. Na huu ni mwezi unatulea sisi huko kuwa karibu na Mola wetu. Ni lazima tukaitumia fursa hii vizuri. Lakini pia yule bwana alipoambiwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam haya maneno, yakamuingia vizuri na akayaelewa vizuri. Alimuomba Mtume amuhusie. Akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, i'had ilayya, niusie, nipe usia wako, nipe amri yako, nini unaniambia? Mtume akamwambia, la tasubbanna ahadan, usimtukane yeyote. Baada ya kuwa amemfundisha mafungamano mazuri baina yake na Mola wake, anamfundisha mafungamano baina ya wanadamu, baina yake na wanadamu wenzake. Usimtukane yoyote. Haitatosha kwamba wewe unamuogopa Allah ikawa baina yako na Allah kuna mafungamano ya karibu, alafu baina yako na wanadamu wenzako kuna mafungamano mabaya. Itakuwa bado ni mtu na mapungufu makubwa sana kwako. Na hili ni jambo watu wengi wameghafilika nalo. Yaani hawaoni kuwa ni katika dini kutengeneza mahusiano baina yao na wanadamu, au kuichunga tabia yao baina yao na wanadamu wenzao, au kuichunga adabu baina yao na wanadamu wenzao. Hawaoni kama hili ni sehemu katika dini yao, bali ni sehemu kubwa katika dini ya Muislamu. Mtume amwambia, la tasubbanna ahadan, usimtukane yoyote, usimtukane yoyote. Na asema Jabir, fama sababtu ba'dahu hurran wala abdan, kuanzia pale sikupata kumtukana mtu muungwana wala mtumwa, wala ba'iran wala shata, wala sikuwahi kumtukana mnyama, kwamba kuna ngamia kafanya jambo nikamtusi au mbuzi, sikuwahi. Namna walivyokuwa ni watu wanaamrishika na ni watu wanakatazika na ni watu wanaelekezeka, na sisi lazima tuishi hivyo. Ikiwa wewe utamuogopa Allah tabaraka wa taala, ikawa mdomo wako bado hujaweza kuuchunga, basi wewe bado hujafanikiwa.